Sikia hivi sasa maneno yatakayotoweka sawa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa heshima na taadhima, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, adama Allahu baqaah. Mheshimiwa Daktari Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, adama Allahu izzah. Mashekhe wetu wa wilaya, lakini baada ya kumuona naibu katibu mkuu dini, kwa mujibu wa itifaki lazima nimtaje, nilikuwa sijamuona Sheikh Muhammad Khamis, lakini namuona katibu mkuu wa umoja wa vijana BAKWATA Sheikh Athman Zubair, mashekhe wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, mashekhe wa madhhabu nyingine, shekhe wangu nimekusahau jina lako, lakini najua madhhabu yako Shii madhhab, natambua uwepo wako. Mwenyekiti wa umoja wa jumuiya ya kina mama BAKWATA Taifa, Bibi Shamim Khan, mwenyekiti wa umoja wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam, Mama Mariam Mtambo, na wale ambao muda tena hautoshi kuwataja wote, basi tupitie ile njia yetu nyepesi kwamba itifaki imezingatiwa. Lakini pia kwa umuhimu mkubwa zaidi, viongozi wa dini ya Kikristo, kina baba askofu na wachungaji, bahati mbaya sikuhifadhi majina yenu, lakini natambua sana uwepo wenu. Mtume wenu Isa ndiye aliyembashiri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja. Tusingemjua ila yeye Mtume Isa ndiye aliyetubashiria. Qur'ani imesema kwamba wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Yesu ndiye aliyesema mimi nimekuja kubashiri kwamba atakuja baada yangu mimi mtume anaitwa Muhammad. Yaani yeye alimkata kwa Ahmad, maana yake hiyo moja. Yaani hapa Dar es Salaam ukisikia Mohamed na Mudi ndio huyo huyo. Kila wakati una lugha zake. Wakati huo ilikuwa Ahmad, sasa Muhammad. Kwa sisi mashekhe Muhammad, lakini kwa wasea wa Mbagala na Kitatu Mudi. Kwa hiyo ndio hao. Lakini ndio huyo. Kwanza kabisa nianze na lile lililoanzwa kwamba hadhara hii ni kwa madhumuni mawili ya kumpongeza Mheshimiwa Mufti kwa kupata PhD doktora, lakini kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo asubuhi Nimealikwa pia na imamu wa msikiti wa Mtoro kwamba ile itapokuwa mwezi mosi tu basi tutafuturu kwenye msikiti wa Mtoro, ni katika hizo pirika za kufungua kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na lile busati la msikiti wa Mtoro linaloendeshwa kupitia msikiti wa Mtoro. Lakini wama adrakum ma Masjidi Mtoro, Masjidi Mtoro, msikiti wa Mtoro, kwa taarifa yenu, khairun min alfi masjidi, kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, na Dar es Salaam msikiti wa Mtoro ni khairun min alfi masjidi. Lakini lile busati la Mtoro ambalo mnapata kuliona kupitia kwenye ile channel ZBC2 ambayo nayo ni khairun min alfi channel. Ile ZBC2 wema unaoendelea, ile ni khairun min alfi qanati. Na insha Allah watu wa Saigoni wote kama kawaida yao huwa wanakusanyika pale, na klabu ya Saigoni ni khairun min alfi nadi. Kwa hiyo ili jambo la kufurahisha kwa Waislamu wakiwa na jambo lao wanalishangilia na wanalichangamkia, ni vizuri sana. Kwa hiyo inafaa na ni vyema sana unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, njia ya kwenda kwa Mungu inapanuka sana na milango ya peponi inazidi kupanuka ile misraaihi, na tunaambiwa tuchague mlango wote tunaotaka tuingie, na wala msifikiri ni Sayyidina Abubakar peke yake. Hata sisi tukimuiga Sayyidina Abubakar Siddiq katika yale aliyokuwa akiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sie pia tutaambiwa chagua mlango wote unaotaka uingie. Hiyo ndiyo Ramadhani na tumeanza kuisherehekea, lakini pia imebakia kutaja hili la pili ambalo ndio thalithatul asafi. Waarabu wanasema kuna jifya na jifya na lile jifya kubwa. Hili la sherehe ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwa kutunukiwa shahada ya doktora. Mimi nilipopata taarifa ile alivyonipa yeye mwenyewe kwamba kutakuwa na safari ya kwenda Nairobi na hivi na hivi na hivi na hatimaye itakuwa hivi, toka siku ile nikawa nafikiria hivi Sheikh Abubakar bin Zubair ataongezekewa na utukufu au hiyo shahada ndiyo sasa inataka kupata utukufu zaidi? Hiyo PhD sasa ndiyo inaanza sasa kupata utukufu zaidi. Sasa mimi kwa mawazo yangu Bendera ukiona inapepea, maana yake imenyanyuliwa kwenda kwenye kilele cha ule mti, ndio utaikuta inapepea. Lakini ikiwa chini ya mti itathubutu kupepea bendera? Shahada ya doktora aliyopewa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ambapo sasa tunamuita doktor, ile shahada ndiyo imepata utukufu, wala sio Sheikh Abubakar. Sheikh Abubakar hawezi kupata utukufu zaidi kupitia karatasi lile na maamuzi yale ya wale maprofesa wa hicho chuo. Hapana, ile ndio imepata utukufu, kwa sababu hata masahaba wameitwa masahaba baada ya kukaa na Bwana Mtume. Walipokuwa wamekaa wenyewe kwa wenyewe, hakuna aliyoitwa sahaba wala hakupata utukufu wowote, wala hakuna aliyoitwa as-Siddiq. Walipokuwa kwao tu huko hamna hiyo. Lakini wale waliohama wakenda kwa Bwana Mtume wakapata jina al-Muhajirun, na wale waliobakia pale Madina wakampokea Mtume wakapata jina la al-Ansar. Kwa hiyo masahaba wamepata utukufu kwa sababu ya wao kukaa na nani? Na Bwana Mtume, wala Mtume si kukaa na wao. Mtume ni mtukufu kabla hawajaja wao na kabla wao hawajakaa naye. Mtume mtukufu kabla hawajakuwepo. Azalan Mtume Muhammad ni mtukufu, azalan Sheikh Abubakar bin Zubair ni mtukufu. Na kwa maana hiyo kile cheti kimepata utukufu sasa mkubwa kweli kweli, kwa sababu kapewa Sheikh Abubakar, kimektabisi kutoka kule kwa Sheikh. Idhan msije mkadhania kwamba sasa Sheikh Abubakar yuko juu zaidi. Hapana, alikuwa juu zaidi, isipokuwa sasa hivi nacho kile cheti cha pia, lakini anaitwa doktor. Lakini kilipokwenda kwenye taifa kule, kishindo chake simmekiona, ghasia zake zimekuwa kubwa kwa sababu lile ni taifa. Sasa taifa lenyewe linaongozwa na nani? Na Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa hiyo kila mmoja na uzito wake. Hata nyie wasaidizi wa shekhe wa mkoa mnakwenda kifua mbele kwa sababu shekhe wenu ni doktor, sio ndio hivyo? Lakini katika mikoa mingine na shekhe wao, labda yule shekhe wa Mtwara, profesa kule, yule ndo kakupiteni Mangochi. Sasa wale watu wa Mangochi kule wanakwenda kifua mbele zaidi. Basi mimi namwombea dua mjukuu wangu, na yeye apige mpaka awe profesa, alafu hiyo PhD uliopewa itakuwa zaidi ya hiyo, habari kubwa itakuwa tu. Namwombea dua sana shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu mambo haya msiyaone yanaelea, ameyaunda yeye. Lakini pia namwombea dua mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye sasa ni doktor, azidi kuyafanya haya ambayo yanafanyika, kwa sababu kutokana na mkono wake laini wa kupigisha sukani ya kulia na kushoto, ndio maana bwana Adam Jili kwa sikukutaja, nimetambua uwepo wako. Na kwa mtu wa kwetu sidhani kule na katika jangwa la chumvi ataniachia mie Mungu akipenda. Na jambo pale. Hiyo kusema kweli naomba niishie hapa kwa sababu sauti leo sina. Lakini Mheshimiwa Mufti, hongera sana kwa PhD uliyoipata. Sharafu yako nilikutumia message kama uliona kwamba sharafu yako hiyo ndiyo sharafu yetu sisi. Zamani tulikuwa tunaongozwa na mwenyekiti wa baraza la ulama, ni shekhe tu, mufti tu, shekhe mkuu tu wa Tanzania ya uchu haina tui. Lakini sasa ina mchuzi wenye tui zito, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.